Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoangalia kwenye social media wengi wetu tumeona kuna taharuki kubwa sana mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki mbili zilizopita yupo mwalimu anaitwa Mwalimu Ayubu Mlugu ambaye anatoka shule ya St Florence Dar es Salaam, ambaye alishtakiwa na walimu wake pamoja na wanafunzi. Baada ya kuona taharuki imeenea, walienda wakamshtaki mwalimu huyu kwenye uongozi wa chuo. Lakini katika kuhifadhi taswira ya shule ile, mwalimu mkuu wa shule ile aliagiza taarifa hizi zisitoke katika chombo chochote cha serikali au wazazi wa wanafunzi hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ninavyoongea Mwalimu Florence amewajeruhi kisaikolojia, lakini pia yawezekana amewajeruhi kiafya watoto wanaosadikika ni 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasimama kwa bunge lako tukufu hili nikiomba mwongozo wa serikali sambamba na mchango wangu wa bunge lililopita, ambapo nilisimama katika bunge hili na kuwataja walimu waliokuwa na viashiria vya kuwataka wanafunzi kimapenzi. Nilimtaja Kelvin Junwa wa chuo cha uhasibu Dar es Salaam, lakini wizara baada ya mchango wangu iliagiza na mwalimu yule akasimamishwa. Ninapoongea hapa, Kelvin Junwa amenitumia salamu akisema kwamba chuo kimemsafisha. Ninasimama kwa heshima na unyenyekevu katika bunge lako hili tukufu nikiomba kauli ya serikali. Ni lini tutasimama katika kulinda na kuwahifadhi vijana hawa waweze kusoma kwenye mazingira tulivu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha. Naomba kutoa hoja ijadiliwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini na mimi nataka nisimame hapo hapo ambapo mwenzangu alikuwa ameelezea. Mimi ni kwa masikitiko na majonzi makubwa sana.
Unasimama kwa kanuni ipi?
68(7). Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana niliyokuwa nayo mimi pamoja na wazazi wengine wote, wanawake na wanaume, nimesimama hapa kutaka kujua ni nini serikali itachukua hatua kutokana na jambo lililotokea. Lakini mimi hoja yangu iko kwa kuwa wale ni watoto bado wadogo na ni watoto wa kike, wameharibiwa kisaikolojia. Kikubwa zaidi na ambacho ni kibaya, watoto wale wanakuwa wazazi wao wanawategemea watakapomaliza masomo na wao waje wawe na familia zao, lakini picha zinazagaa kwenye mitandao. Na si kwa tukio hili tu, matukio mengi picha za watoto zimekuwa zinatoka kwenye mitandao. Na sheria ipo, sheria ambayo inawalinda watoto. Je, serikali inataka kutueleza nini katika swala ambalo watoto hawa picha zao zimezagaa na kuna cyber crime? Hatua gani zitachukuliwa kwa yule ambaye ameanza kuchukua picha zile na kuzizagaza kwenye mitandao, na yule aliyefanya tendo hili, serikali ina mkakati gani kwa yule na wengine wote ambao wanafanya matendo hayo? Naomba kupata mwongozo wako.
Waheshimiwa wabunge, nimeombwa miongozo miwili, lakini kama mlivyowasikia waheshimiwa wabunge walioniomba mwongozo, ni kwa mujibu wa kanuni ya 68 fasili ya 7, hayo waliyoyasema ni matukio ambayo hayakutokea mapema humu bungeni, lakini kwa vile ni tukio la kusikitisha na kufadhaisha na kuudhi, na kwa vile serikali ipo na sheria za nchi zipo, nadhani serikali kama wataweza sasa hivi kulisemea hili, mimi nitawapa fursa ya kufanya hivyo, lakini kama mnataka muda zaidi mtasema ili muje mpewe fursa hiyo. Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, serikali imesikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, lakini kwa kweli hata sisi kama serikali, jambo hili si jambo ambalo linaleta ladha kwa namna yoyote ile, ni jambo lenye ukakasi mkubwa, na pamoja na ukakasi wake, lakini linahitaji kufanyiwa kazi ya kina. Ninaomba kama serikali tupewe nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kulitizama kwa mapana yake Na ikikupendeza kiti chako kwa muda utakaoona unafaa, basi serikali ije kusema hapa ndani ya Bunge jambo hili limechukuliwa hatua gani stahiki. Lakini hata hivyo haituzuii kama serikali kuanza kulishughulikia jambo hili kwa haraka. Kwa hiyo wizara zinazohusika na jambo hili zimekwisha kuanza kufanyia kazi, lakini kwa muktadha wa kulieleza taifa, lakini vile vile la kuwaeleza waheshimiwa wabunge, basi tutatumia kanuni zetu na utaratibu utakaotupangia na serikali itatoa taarifa rasmi kwenye bunge lako.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.